Wilaya ya Kigamboni ni moja ya wilaya mpya katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo maeneo yake mengi bado yapo wazi, hali inayopelekea wananchi wengi kwenda kutafuta maeneo ya kuishi kwa kujenga makazi ya kudumu, lakini katika hali nyingine huzalisha migogoro mingi ya ardhi. Maximilian na wenzake kutoka kata mbalimbali za wilaya hiyo, baada ya kuteseka na migogoro ya muda mrefu ya ardhi, hali iliyopelekea wengine kutoelewana wakidai maeneo yao yanamegwa, waliamua kufunga safari kwenda kuomba kupimiwa maeneo yao, na sasa wamekabidhiwa hati miliki ikionyesha na mipaka yao na kumaliza ugomvi wa kila siku.
Maximilian Justin Riziki ni mkazi wa mtaa wa Shirikisho, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Leo hii kwa kweli nina furaha kubwa sana. Leo nimepokea hati zangu viwanja 10. Na kusema kweli inatia matumaini kwa sababu mchakato tumeuanza kitambo kidogo. Ni takriban miaka 4 sasa toka tumeanza mchakato. Kuna wakati katikati hapa tulianza kupoteza matumaini kwamba hili zoezi pengine sio au pengine halifiki mwisho. Lakini leo baada ya kupokea hati zangu nimeona kabisa kwamba kumbe zoezi hili ni la kweli na ni zoezi la uhakika kabisa. Na napenda kuwatia moyo wakazi wenzangu wa Shirikisho kule Somangila kwamba ni kweli kabisa zoezi hili linaendelea, ni zoezi zuri. Na jambo la kwanza ambalo lilitusukuma, kwanza tulikuwa na migogoro ya ardhi isiyoisha. Mara nyingi tulikuwa tukigombana katika mipaka kwa mipaka, maeneo yasiyokuwa rasmi, mtu kamuingilia huyu kafanya hivi. Lakini baada ya zoezi hili kuanza na maeneo yetu haya leo sasa kupimwa rasmi, tatizo hili la migogoro ya mipaka naona kwamba ni wakati wa kusema bye bye, itakuwa limeisha kabisa. Lakini swala la pili, nafikiri ni rahisi sana kukaa katika maeneo yaliyopangika hata kufikika yanapotokea majanga, tuseme kama majanga ya moto na majanga mengine. Maeneo ambayo hayajarasimishwa na kupangwa yanakuwa ni vigumu sana kuyafikia, lakini maeneo yaliyopangwa yana urahisi wa kufikika na kutoa msaada pale unapohitajika. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi wananchi kukubali na kuitikia mwito wa kupima maeneo yetu ili tukae katika maeneo ambayo ni rasmi tuweze kupata huduma zile za kijamii kwa urahisi zaidi.
Kusema ukweli, kwa mtu asiyojua anaweza kahisi kwamba ni uongo, ni kuzungushana, ni kufanyaje, lakini mimi nimeangalia, nimeona zoezi linaenda vizuri sana, kwa sababu nikiangalia muda niliombi hati miliki, yani kwa kweli ni muda mdogo sana, yani sikuamini kama naweza kuwa kipindi kidogo kama hiki. Na awali ya yote mimi namshukuru Mheshimiwa Angelina Mabula kwa kazi nzuri anayoifanya kuweza kuhudumia wananchi, hususan sisi walemavu tunapewa kipaumbele sana sana. Yani mimi sikuamini kama tunahudumiwa kiasi hiki, lakini mimi nimetoka hapa yani nafurahi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua haya yote ni kwa sababu ya mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu, ambaye anajitahidi kuwatetea Watanzania na wanyonge kwa ujumla kulingana na kazi yake na kila alichokabidhiwa na Mungu. Kweli Mungu aendelee kumbariki sana na Mungu aendelee kumpa upendo, aendelee kupenda Tanzania yetu. Kwa kweli namshukuru sana. Yani kwa kweli binafsi mimi nashindwa hata kuelewa nikueleze nini, kwa sababu laiti ningekuwa naweza ningeenda nyumba hadi nyumba ili mimi niwaelezee kinachoendelea. Yani ingekuwa maandamano naruhusiwa, ningechukua baiskeli yangu nikaanzisha mtaa hadi mtaa kuwaonyesha kinachoendelea na kazi ya serikali yetu pendwa kwa namna inavyohudumia wananchi. Kwa kweli na ambaye anayenya katika kwenda kunani kutafuta hati miliki, yani ndo anajichelewesha yeye mwenyewe. Lakini kwa kifupi, kwa kweli serikali imekaa yani kusimama kwa kidete, yani katika kuwasaidia Watanzania, yani hailali haisinzii.
Kwa kweli nimejisikia furaha sana sana, na ninamshukuru Mungu na uongozi wangu na wote viongozi wa serikali waliowezesha kupatikana hati hii. Kimenigusa kuwa na hati yangu miliki. Maana ukiwa na chako ni chako na cha mwenzio cha mwenzio.
Kwenye jema hakukosi changamoto. Ayo TV na kukutanisha na afisa ardhi wilaya ya Kigamboni pamoja na kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam wakielezea mafanikio ya kutoa hati zaidi ya 100 kwa wananchi hao.
Naitwa Janet Wallace Mwantimwa, ni afisa ardhi wilaya Kigamboni. Tunashukuru kwa zoezi la leo, na zoezi la leo lilikuwa la uhamasishaji kwa ajili ya urasimishaji wa maeneo ya Kigamboni. Kwa kweli Kigamboni yetu imekuwa tukitaka maeneo yapimwe ili kupata maendeleo na kwa faida ambazo zipo kwa ajili ya kupata hati miliki. Katika kupata hati miliki tunajua faida mojawapo ni kupata security ya kudumu, na kwa ajili ya migogoro ya ardhi tunapunguza migogoro ya ardhi. Kama unavyoona Kigamboni ni eneo ambalo jipya, maeneo mengi watu wametelekeza, wameacha kama mapori, matokeo yake watu wanakuwa wanavamia. Kwa hiyo tunahamasisha pia wale ambao wameshamaliza kumiliki, kupima waweze kuja na kupata hati miliki. And then pia kuna swala la kuingiza kodi.
Changamoto ambazo tunazipata ni kwamba katika zoezi la urasimishaji ni zoezi shirikishi na gharama ya kulipia ni 150,000 tu, lakini wananchi wamekuwa wazito katika kulipia ile 150,000, hivyo kupelekea zoezi kuchelewa. Pia kuna migogoro kati ya wananchi na wananchi, kama hivyo tulivyosema kwamba kuna watu ambao wengine wamepima halafu hawakumilikisha. Kwa wananchi wanapokuja wanavamia lile eneo, wanapima, wanaamua kuishi pale. Matokeo yake tukija kwa ajili ya kuwapimia kurasimisha, tunakuta tayari kuna michoro. Kwa hapo tunapata encroachment pia nyingi ambazo zipo, ambazo unaweza kaona kama ile eneo ni pori limetelekezwa, lakini kumbe ukiingia kwenye upimaji unakuta lile eneo tayari kuna mtu ambaye amepima pale. Sasa ili uweze kupima tena upya, ina maana ni lazima ufute mchoro wa mwanzo. Sasa unaweza kukuta sehemu nyingine kuna encroachment ni zaidi ya 5 au kuna sehemu zina hati kabisa, lakini ukimtrace yule mwananchi kumpata huwezi kumpata. Na ili kumfutia mtu hati yake au kufuta ule mchoro ni lazima tumpate yule mwananchi ili
Kwa jina naitwa Idrisa Kayera, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Kimsingi sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea kutekeleza maelekezo tuliyopewa na waziri wetu Mama Angelina Mabula kwa ajili ya kwenda kutoa hati kata kwa kata. Wiki iliyopita tulienda katika mtaa wa Kivule uliopo manispaa Ilala. Wiki hii tupo hapa Maweni kwa ajili ya kutoa hati kwa wananchi, lakini pia tumepata fursa ya kusikiliza matatizo, changamoto zao na kutolea ufumbuzi. Nia ni kupunguza yale malalamiko ya urasimishaji yaliyotufikia. Wananchi wanalalamika kwamba maeneo yao haya, pamoja na kulipa hela, lakini zile kampuni zilizofanya kazi hizo za urasimishaji hawajakamilisha kazi hizo kwa wakati. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba moja, wale ambao maeneo yao yalikuwa yameshapimwa basi walipie viwanja vyao. Sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam kuna viwanja 76,500 ambavyo vimepimwa, lakini watu maombi ya hati ambayo tuliyopokea hadi sasa hivi ni hati 17,870. Mbaya zaidi utaona kwamba hata hati zile tulizoziandaa ambao sasa hivi tumeziandaa kama 17,000, kuna hati zaidi ya 6,000 ambazo hazijachukuliwa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waje kuchukua hati zao, na sasa hivi wanatumiwa message kwenye simu zao kwamba hati zao zimekamilika. Lakini pia nawasihi wananchi kulipa kodi. Kodi ya ardhi ndio inatusaidia kama kodi nyingine kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kimsingi migogoro ya ardhi kwa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi imepungua sana. Na moja ya sababu iliyopunguza migogoro hiyo ni urasimishaji. Kwa maana kwamba sasa hivi mtu atajua mipaka yake, mtu atakuwa na nyaraka zake zinazoonyesha kwamba eneo lake likoje, lakini na kuthibitisha kwamba kweli halali. Kwa hiyo hata mtu ukitaka kwenda kununua eneo sasa hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam, mara nyingi unaweza kununua kwa mtu ambaye tayari ana hati. Ni tofauti na hapo awali watu walikuwa wananunua maeneo kupitia serikali za mitaa, kupitia wajumbe wa shina ambazo zilikuwa hazina uthibitisho, na sisi kwa upande wetu tulikuwa hatujui uhalali wa hizo nyaraka. Lakini kwa kupitia hati miliki ambazo tunaendelea kutoa inasaidia sana kupata uhakika wa miliki.